Uaminifu ni roho kamili itokayo kwa Mungu, na ndio maana ni miongoni mwa matunda ya Roho Mtakatifu. Iko nguvu inayomwezesha mtu kuwa mwaminifu. Kwa uaminifu ni tunawezeshwa na Mungu. Uaminifu unamsaidia mtu kuhifadhiwa, watu watamuhifadhi kwa jinsi alivyokuwa mwaminifu. Macho ya Mungu yatawaelekea waaminifu. Kwa hiyo Mungu anawapenda watu waaminifu. Kwa hiyo na macho yake Mungu yako na waaminifu. Macho yake Mungu yanawaelekea waaminifu, Mungu anawalinda. Kwa hiyo kumbe uaminifu ni ulinzi, maana Mungu atamlinda mwaminifu. Macho ya Mungu waelekea au yatawaelekea waaminifu. Ehe, kitabu kile cha Zaburi 101:6. Na mtu akishakuwa sio mwaminifu, jua tayari kuna uasi au ni roho imemuingia, na mwisho wa siku anakuwa yuko hatarini, hata kubarika, hata atakataliwa kila mahali, watu hawatampenda. Muombe Mungu akupe roho ya uaminifu, hiyo roho ya uasi itoke ndani yako, kwa sababu kutokutii ni matokeo ya kukosa uaminifu. Kwa mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu lazima atakuwa mwaminifu. Na faida kubwa pale unapokuwa mwaminifu, faida ya kwanza, unakubalika na watu, unakuwa na kibali. Kumbe uaminifu ni ufunguo unaofungua kibali kwenye maisha ya mtu, lakini pia kufungua mwanya wa kusaidiwa. Mungu atawainua watu mbalimbali kuja kukusaidia kwa sababu ni mwaminifu. Haleluya! Lakini pia